Akichelewa kukusaidia, anataka kuangalia kuona tegemeo lako. 362, 362, 362, si ndio? Haya, naomba tuimbe beti moja hapo ambalo ninatamani sana tushirikishane hapa. Beti moja tu. Beti la tatu, njia yako ikiwa na giza. Beti moja tu. Njia yako ikiwa na giza na shida, anazo njia yeye za kukuokoa. Hakuna awezaye kumzuia Mungu akitaka mambo yake makuu. Hakuna awezaye kumzuia Mungu. Mungu akitaka kufanya mambo makubwa kwako, jirani hawezi kumzuia, rafiki hawezi kumzuia, mwanukuu hawezi kumzuia, kibarua hatamzuia, mpita njia hawezi kumzuia. Yupo Mungu tu anayefungua. Mungu akiamua kufanya kwako, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia. Haleluya, hakuna atakayezuia. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, Mfalme Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando kando ya maji matulivu huniongoza. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Katikati ya bonde unalolipitia, usiogope mabaya, maana Bwana yuko pamoja nawe. Unapita kwenye mabonde, hakuna kusimama kwenye bonde, hakuna kwenye kulala bonde la umaskini, hakuna kulala kwenye bonde la magonjwa, hakuna kulala kwenye bonde la kukataliwa. Mimi ninapita, ninapita, siwezi kukaa kwenye hilo bonde. Kama ni magonjwa unapita kwenye hilo ni bonde. Kama ni maskini, hilo ni bonde unalipitia. Kama ni misiba, hiyo ni bonde unaipitia. Unasimama simamaje kwenye bonde la magonjwa? Unasimama simamaje kwenye bonde la umaskini? Unasimama simamaje kwenye bonde la kukataliwa? Mimi ninapita, ninasonga mbele, yatanikuta huko mbele katika jina la Yesu. Hata kama nguvu za giza zinakuzomea, tambua iko mbingu isiyokusomea. Hata kama watakukataa watu, tambua iko mbingu isiyokukataa, itakupokea kwa mikono miwili. Jina la Bwana libarikiwe. Dunia hii inao watu wanaomkimbia Mungu badala ya kumkimbilia Mungu. Wewe uwe miongoni mwa watu wanaomkimbilia Mungu kuliko kumkimbia Mungu. Ni vema pia ndugu yangu uanguke mikononi mwa Mungu kuliko kuanguka mikononi mwa mwanadamu. Ukianguka mikononi mwa mwanadamu utapata hasara. Mwanadamu atakuzomea, mwanadamu atakukataa, mwanadamu atakutenga. Lakini ukianguka mikononi mwa Mungu, ndugu yangu, uko salama. Maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kiroho uko salama, maisha yako ya kiuchumi uko salama. Mikononi mwa mwanadamu atakucheka, mikononi mwa mwanadamu atakutenga, mikononi mwa mwanadamu atakukataa, mikono ya wanadamu itakubeza, lakini iko mikono iliyo salama. Hiyo ni mikono ya Yesu,